Fahamu wasifu wa Benjamin Netanyahu. Netanyahu ni mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa katika historia ya Israel. Historia yake inachanganya maisha ya kijeshi, uongozi wa kisiasa wa muda mrefu, mafanikio ya kidiplomasia na utata wa kisiasa. Hapa ni undani zaidi kuhusu maisha na uongozi wake wa utata na misimamo mikali katika nchi ya Israel. Netanyahu alizaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1949 mjini Tel Aviv katika familia ya wazalendo wenye misimamo ya utaifa wa Kiyahudi, Zionism. Baba yake, Benzion Netanyahu, alikuwa mwanahistoria na mwanasiasa aliyekuwa na misimamo mikali kuhusu kuanzishwa kwa taifa la Kiyahudi. Familia ya Netanyahu iliishi Marekani kwa muda mrefu wakati Netanyahu alipokuwa kijana, ambapo alienda shule na hatimaye kujiunga na taasisi maarufu za elimu. Netanyahu alihitimu kutoka chuo kikuu cha MIT, Massachusetts Institute of Technology, aliposomea uhandisi wa usanifu na usimamizi wa biashara. Wakati wa masomo yake huko, alionyesha kupendezwa na siasa za kimataifa na usalama wa taifa, jambo ambalo baadaye lilimjengea msingi katika kazi zake za kisiasa. Netanyahu alijiunga na jeshi la ulinzi la Israel IDF katika kitengo cha Sayeret Matkal ambacho ni kikosi maalumu cha operesheni za kijasusi na uokoaji wa mateka. Kwenye huduma yake ya kijeshi, Netanyahu alishiriki kwenye operesheni muhimu, mojawapo ikiwa ni operesheni ya Sabena mwaka wa 1972, ambapo kikosi hicho kilihusika katika uokoaji wa abiria wa ndege ya shirika la ndege la Sabena iliyotekwa nyara. Netanyahu alijeruhiwa kidogo katika operesheni hiyo. Huduma yake ya kijeshi ilikuwa na athari kubwa kwake, hasa kutokana na kifo cha kaka yake Yonatan Netanyahu ambaye aliuawa mwaka wa 1976 wakati wa operesheni Entebbe ambapo Israel iliwaokoa mateka waliotekwa nyara nchini Uganda. Tukio hili lilimpa Netanyahu hamasa kubwa ya kujiingiza zaidi katika siasa na kukuza ajenda za usalama wa Israel kwa nguvu. Baada ya kumaliza huduma ya kijeshi, Netanyahu aliingia katika siasa za kimataifa kwa mara ya kwanza kama mwakilishi wa Israel katika Umoja wa Mataifa kati ya mwaka wa 1984 na mwaka wa 1988. Akiwa New York, alijenga uhusiano na viongozi wakuu wa dunia pamoja na kujionyesha kama msemaji mahiri wa Israel dhidi ya wakosoaji wake, hasa kuhusu masuala ya Palestina na usalama wa taifa. Mwaka 1988, Netanyahu alirejea Israel na akaingia katika siasa za ndani kupitia chama cha mrengo wa kulia cha Likud ambacho kilikuwa na msimamo mkali kuhusu suala la Palestina na kutetea mipaka ya Israel. Mwaka wa 1993 alichaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha Likud na akaanza safari yake ya kuongoza taifa. Mwaka 1996 Netanyahu alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Israel akiwa na miaka 47 na kuwa waziri mkuu kijana zaidi katika historia ya nchi hiyo. Uongozi wake wa kwanza ulijikita zaidi kwenye masuala ya usalama na diplomasia ya kimataifa. Alijenga ushirikiano wa karibu na Marekani, hasa na Rais Bill Clinton, ingawa kulikuwa na tofauti za sera kati ya pande hizo mbili, hasa kuhusu mchakato wa amani wa Oslo ambao Netanyahu hakuwa na imani nao. Katika kipindi hicho, Netanyahu alisisitiza kuwa Israel lazima iwe na uwezo wa kujilinda dhidi ya makundi ya Kipalestina kama Hamas ambayo yalikuwa yanaendesha mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia wa Israel. Pamoja na hayo, alipata changamoto kubwa kutoka kwa wapinzani wake wa ndani, hususan kwenye masuala ya uchumi na utawala. Baada ya uchaguzi wa mwaka 1999, Netanyahu alipoteza madaraka kwa Ehud Barak, lakini hii haikuwa mwisho wa safari yake ya kisiasa. Netanyahu alirudi kwenye siasa kwa nguvu mwaka wa 2009 na tangu hapo akawa waziri mkuu wa vipindi mfululizo. Kipindi hiki kimekuwa cha mafanikio ya kisiasa, lakini pia kilitawaliwa na migogoro ya ndani na nje. Miongoni mwa mafanikio yake ni pamoja na: moja, ushirikiano wa karibu na Marekani.
Netanyahu alikuwa na uhusiano wa karibu na marais wa Marekani kama vile Barack Obama na Donald Trump. Chini ya uongozi wa Trump, Israel ilipata ushindi wa kidiplomasia mkubwa ikiwa ni pamoja na kutambuliwa kwa Jerusalem kama mji mkuu wa Israel na kuhamasisha ubalozi wa Marekani huko. 2. Mikataba ya amani. Netanyahu alihusika katika mipango ya amani kama mkataba wa Abraham ambao ulisababisha Israel kusaini mikataba ya amani na nchi kadhaa za Kiarabu zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Morocco. 3. Vita dhidi ya Iran. Netanyahu alijipambanua kama kiongozi aliyepinga vikali mpango wa nyuklia wa Iran, akionyesha hofu ya kwamba silaha za nyuklia mikononi mwa Iran zitakuwa tishio kwa Israel na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Aliendesha kampeni kubwa ya kimataifa kupinga makubaliano ya nyuklia ya Iran, JCPOA, yaliyosainiwa mwaka wa 2015 kati ya Iran na nchi za Magharibi. Hata hivyo, uongozi wa Netanyahu haujakosa changamoto. Alikabiliwa na uchunguzi kadhaa wa rushwa uliozua mashtaka dhidi yake kwa kupokea zawadi na msaada kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa na kutoa manufaa ya kisiasa kwa vyombo vya habari ili kumpendelea. Netanyahu amekanusha mashtaka yote akidai ni njama za kisiasa za kumuondoa madarakani. Licha ya hayo, Netanyahu ameendelea kuwa kiongozi mwenye umaarufu akijikita kwenye ajenda ya usalama wa taifa na kuzuia vitisho kutoka kwa makundi ya kigaidi kama Hamas na Hezbollah. Katika siasa za ndani, ameweza kudhibiti mvutano na wapinzani wake huku akiimarisha nafasi yake kama mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa katika historia ya Israel. Netanyahu anaonekana kama kiongozi anayewakilisha mrengo wa kulia wa kisiasa nchini Israel, akiendelea kuwa na misimamo mikali kuhusu Palestina, hali ya mipaka ya Israel na kupambana na Iran. Ingawa uongozi wake umejaa utata, ameendelea kushikilia madaraka kwa muda mrefu zaidi kuliko waziri mkuu mwingine yeyote wa Israel, jambo lililoonyesha ushawishi wake mkubwa. Netanyahu anaendelea kuwa kiongozi anayegawa maoni ndani na nje ya Israel, na siasa zake za ndani na za kimataifa zina athari kubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Na vilevile amekuwa na mchango mkubwa kwenye siasa za kimataifa akitengeneza picha ya Israel kama taifa lenye nguvu za kiusalama na kiuchumi, huku akihimiza msimamo wa kuijenga Israel kama njia ambayo wengine huiona kama ya kichokozi. Netanyahu anaendelea kuwa kiongozi anayegawa maoni ndani na nje ya Israel, na siasa zake za ndani na za kimataifa zina athari kubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Vilevile amekuwa na mchango mkubwa kwenye siasa za kimataifa akitengeneza picha ya Israel kama taifa lenye nguvu za kiusalama na kiuchumi, huku akihimiza msimamo wa kuijenga Israel kwa njia ambayo wengine huiona kama ya uchokozi. Asante sana kwa kufuatilia makala haya. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na makala mengi kama haya ambayo.